Vipi tena damu kubwa? Mbona kama wapangaji? Umefunga mlango na mwenyewe umetulia hapa.
Yaani walimu wangu wanasema bora uzaliwe kwenye familia ambayo watu wote wana akili, mmoja tu awezezemwa. Lakini naona mimi nimezaliwa kwenye familia watu wote mazezemwa, peke yangu ndo nina akili. Nimelituma hilo dogo lako muda kweli kule barabarani, mpaka saizi hajarudi. Kwa hiyo sasa nimekaa hapa najiuliza niende nimfuate au nikae hapa hapa? Ndio nimekaa hapa naangalia nyumba yangu.
Unaona kwa nilipotoka huko? Nimekutana naye njiani. Nimemuuliza unaenda wapi, kaniambia mwagiza dukani. Mpaka nimemaliza mizunguko yangu nimerudi, bado hajafika.
Unaniuliza mie? Mla miguu ya kuku siku zote na yeye humpa mwenzie. Kakulisi. Yule mtoto naona anataka kunitia aibu. Vitu anavyovifanya hapa nyumbani, anataka ende akavifanye huko mtaani ili mimi nionekane sijawalea vizuri nyie. Sasa namsubiri hapa hapa. Yaani leo nakuja kumchezesha msondo. Mtoto mshenzi sana yule.
Mimi huwa nikiongea siku zote unaona mbaya. Tena kauli yako kubwa unasema mimi na yule hatuendani. Ndio maana namchunjia chunjia. Kwa hebu nikae kimya.
Basi tulia mbona kwetu. Leo unamrudisha tena unyagoni. Ninaye leo hapa. Titi for tati tuelewane. Nabu, naomba utoke.
Hodi. Hodi humu ndani. Binti Juma. Hala. Hemipiga kelele hivyo unisikii?
Babu, mimi nilikuwa nimepumzika. Alafu usingizi ndio kwanza unaanza kuja, alafu unakuja unanipigia makelele. Alafu nishakwambia hilo jina la Binti Juma silitaki, niite Zulfa au kiufupi tu Zuu. Imeisha. Mpaka uniite Binti Juma.
Ha, kwani wewe unaniitaje mie?
Babu.
Sasa kama unaniita babu na mimi si natakiwa kuita bibi? Au unaogopa uzee?
Nishakwambia sitaki. Haya, niambie ulichoniitia.
Kabla sijaongea ninachotaka kuongea, kwanza nikuulize mama yako yupo?
Hapana, ametoka.
Ehe. Hivyo ndo vizuri. Sasa nisikilize. Nimekuja hapa mimi nina jambo kuhusiana na yule Kurwa ambaye ni babu yako wewe Chendu yule. Sawa? Kama unavyojua mijambo mingi sana yule hunzunguka. Na sasa hivi yeye ana jambo le. Kwa nataka na mimi sasa hivi kila anapofanya jambo lake na mimi niwemo. Tena ikiwezekana nifanikiwe mie, so afanikiwe yeye. Si unaelewa hivyo? Jana kuna watu wamekuja katika kilinge chake. Watu mmena ntunke. Na walikuwa na mijambo naye. Sasa kila ninavyomwambia nishirikishe hataki. Sasa na mimi nataka nifanye kama anavyotaka yeye. Kwenye jambo le na mimi nakwenda huko huko. Sasa ninachokitaka mimi, kuna kile kifaa ambacho nilichokupatia kwenye mijambo yetu. Hivyo ninavyokwenda huko naweza kanitokea gumu. Likinitokea jambo lolote basi huko mimi nitakupa taswira. Huifanyie kazi uje haraka sana ulete hiko kifaa. Sijui mfahamu hivyo?
Sasa ulivyonipa kile kifaa umeniambia kwamba kinatumika kwenye mambo mabaya tu. Alafu nataka nikichukue nije nacho huko huko. Unataka ukafanye mambo mabaya huko uzidi kuleta sifa mbaya hapa kijijini.
Hapana. Ndio maana nikakwambia ukichukua ukilete kule ndipo nitakupa hiyo taswira, sawa?
Sawa, nimekuelewa, tuachane na hilo. Siku nyingine ukiona jambo lako niite nije huko huko tuongee, kwa sababu mama hapendi kabisa unishirikishe kwenye vitu hivi.
Sawa, nimekuelewa. Basi mimi ngoja niondoke Binti Juma, sawa?
Nishakwambia sitaki. Huyu kweli mpemba mbishi.
Tena ninapopita mimi. Oya. Tuondoke, unasubiri nini hapo?
MWABOZA, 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 Mwaboza.
Odi. Odi.
Karibu binti.
Asante. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Shikamoo.
Marhaba. Wacha nikuchukulie kiti usisimame wima kwa sababu hapa ni nyumbani kwenu.
Hapana baba. Mimi sio mkaaji sana. Ila kuna mambo yananiumiza sana kichwa. Na kuna maswali hakuna wa kunijibu zaidi ya kwako wewe. Samahani kwa hichi baba nitachoenda kukuuliza. Hivi huyo mchumba wangu alionichumbia ni damu yako au ni mtoto tu ambaye umemlea?
Ni mwanangu, tena wa damu na wala sio wa mtu mwingine. Kwa nini umeniuliza hilo swali?
Na ndio maana nilianza samahani babangu, usinifikirie vibaya. Yaani nakuona tu hauko na wasiwasi, yani hauna hofu yoyote kuhusu mtoto wako. Mimi tu ni mchumba wake. Nakuwa na wasiwasi, nachanganyikiwa kuhusu yeye. Kapotea tu ghafla na sijui hapa alipoelekea. Wewe hauna hata hofu na mtoto wako. Yaani sura yako tu inaonyesha uko tu kawaida. Nilikuwa nataka tu nijue.
Nataka nikuulize maswali mawili tu kabla sijakujibu hayo maswali yako. Hivi wewe umechanganyikiwa kichwani? Na huyo ndugu yako pacha mwenzio huwa mnajifungiaga ndani mnavuta bange?
Hapana baba mkwe, mimi sio hivyo, ila ni wasiwasi tu.
Kumbe huna heshima wala adabu. Mimi nikajua unakuja hapa kuuliza maswali ya msingi, kumbe unakuja kuniuliza maswali ambayo ni ya hovyo kabisa. Yaani wewe uumie sana kuliko mimi, wakati ule mimi ndio mwanangu. Siku nyingine ukija hapa uwe na maswali ya maana na sio hayo ambayo umekuja nayo.
Samahani lakini babangu.
Nimekusamehe, unaweza ukaenda. Huyu binti ana kelele sana, anataka kuchimbua chimbua vitu ambavyo vimuhusu. Kuwa mke wangu wala isiwe sababu ya kutaka kunijua zaidi. Sasa nitakuonesha mimi ni nani. Lambwi lambwi lambwi, kisokolo kwinyo huyu.
Kutokana na maelekezo niliyopewa na mtaalamu, aliniambia kuna ishara tutakutana nazo ambazo zitatupa mwongozo huko tunapoenda. Na hapa kuna alama nimeiona, inaonyesha kabisa tunapotakiwa kwenda ni huko.
Wewe wadudu, wewe kweli kuna kialama umekiona hapa? Au ndio tunaenda kuangamia angamia tu?
Mimi mwenyewe hata sijaiona. Kwa kipunje uwe na uhakika, usije kuwa unabashiri hapa tukaenda mbele huko tukapotea. Unajua uko porini. Kwa hiyo uwe na uhakika.
Jamani, huu ndo mlengo mwenyewe. Ameelekezwa kila kitu. Sioni haja ya kutokumwamini. Twendeni.
Hatuko hapa kupigiana ramli. Huyu alichoongea ni sahihi kabisa, kwa sababu tunatakiwa tujue tunakoenda ni wapi. Hii safari ni ndefu na tujue tunafika saa ngapi bwana.
Sasa hii mizozo tu ya nini? Akati ikiwa mwongozo wote ameshatupatia. Hapa cha msingi tu ni kujua mwenzetu tulimwacha huku nyuma, atajua tumepita njia gani na sio kwanza kugombana gombana.
Ngoja kwanza, ngoja wewe. Haya, na maana chenyewe kimejinyongologota mpaka huko kinafanya nini? Haya. Ndio kweli kuwa na uvivu wote huo kweli kigereni tu kile kidumu cha maji kinashindwa kweli kutembea. Kinazidiwa na hawa wanawake. Ndio maana mwanzo mimi nilisema hivi aka kanatakiwa kasiongozane na sisi katatufelisha kwenye mission. Cha kufanya hapa tusikisubiri. Kila mtu amekuja huku ana mipango zake na familia yake, anatakiwa aile vipi. Hapa tunakachola kalama tu kama tunaelekea huku au vipi wanangu?
Tusikilizane. Ambaye yuko pamoja na mimi anifuate.
Tusikilizane, ambaye yuko pamoja na mimi anifuate.
Mwaboza, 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 tulilila, tulilila, uluwaika.
Baba vipi?
Safi.
Nimetoka geto kwa mwanangu, sijamkuta. Vipi nyumbani huko?
Hayupo. Itakuwa kaenda kwenye mizunguko yake.
Na wewe unaenda?
Mama kaniagiza dukani hapo mara moja, kuna vitu nikamchukulie.
Mkubwa kuagiza au sio? Nenda dukani kuelewa unazingua. Sisi tunapambania mjui afu mketa dharau tutabonyeza makonzi.
Amna kaka.
Baridi. Acha mimi nisepe nitokana naye mbele kwa mbele.
Ah, ila kabaruza. Au basi.
Nunu, acha hiyo mambo. Hizo dharau unazoniletea. Mimi kama kakako Steno ujue. Toa hicho kitu ambacho unachokiwaza kichwani kwako. Sawa?
Wewe naye vipi, mbona unatushtua? Shida nini?
Wakati nimekaa hapa nimeona ute kwenye simu yangu. Sasa nimeangalia nyinyi huku wote naona mko sawa. Nageuka tena huku naona mama anatisha.
Ah. Wewe naye jau kweli yani.
Mimi najua hayo ni mawazo yanayokusumbua. Au pengine ulikuwa unaangalia movie hapo imekutisha ndo unaanza kusema umeona mbibi, mbibi yenyewe yuko wapi? Sababu yuko wapi? Acha mawazo hayo bwana.
Sema nini? Hii michongo tunayoleteana sio. Unachoshtuka unashtuka nini tunashtuana? Hicho kibibi ulichokiona kiko wapi sasa? Ah.
Aya, kama unielezea kulianzaje ikawaje hadi ikawa hivyo kashtuka shtuka.
Niko hapa nachezea simu. Nikaona ute kwenye simu yangu. Sasa katika kuangalia na watazama na nyinyi huku naona kila mtu yuko busy na harakati zake. Nageuza sura huku. Naona mamani anatisha.
Watu wengine mnawaleta katika hizi kazi vibibi vyao viwizard. Kama una bibi yake kashtuka. Sasa ndo nini? Inakuwa au kam bwana.
Tusiwe hivyo. Unajua sisi hapa wote ni wamoja. Alafu bibi yake huyu hapa tunamfahamu. Itakuwa ni stress tu hizo zinamchanganya. Kwa hiyo hivyo yani tusigombane.
Basi sawa. Yaani kitu hapa mimi ninachokiangalia hapa na ukifikiria hapa itakuwa tayari hapa kaniki. Eti hapa kaniki. Hapa kaniki ataka chap chap tunyanyue mizigo twende alipokaa wenzetu ama vipi?
Sawa.
Kiatu ya.
Zile alama kule mbili ndo zilizokuwa zinanichanganya. Ndio maana nikaona ni heri nirudi mwanzo ili tujue ni wapi tunaelekea. Na mpaka ninavyozungumza na nyinyi nishajua mwelekeo wetu ni upi. Kikubwa kilichobaki hapa, inabidi tuende pale tulipoachana na wenzetu. Najua kwa muda ambao tumeutumia huko, wao watakuwa washamaliza kuangalia mazingira kama walivyodai.
Kipunje, inabidi uwe makini sana. Ndugu zetu wale kumbuka wana visukari. Nadhani unaelewa vizuri, yani muda wote wenyewe shalishali. Kwa hiyo yani kuwa makini tu kufuata maelekezo yale yote aliyokuambia mganga.
Subira. Hebu ondoa shaka. Afu mimi mbona maelezo naelewa kabisa vizuri. Na wale ni wanadamu, ukiwaelewesha naelewa. Hakuna haja ya kurumbana. Tuondokeni.
Hebu ona vijana wanavyoteseka, wanapita misukosuko ya kutisha, wanakutana na magumu kila sehemu wanazozipita. Mganga alompa majukumu, wanakwata